Tuende kwenye swali jingine ambayo hili swali ningependa kulipeleka moja kwa moja kwa Madina. Madina, nini maoni yako ni vikwazo vipi vikubwa vinavyohitajika kuvunjwa ili kufanikisha mabadiliko makubwa kwenye sera ya uhifadhi wa misitu?
Asante kwa swali lako. Changamoto au kikwazo kikubwa ni kwamba kuna ukosefu mkubwa wa uhamasishaji wa uhifadhi wa misitu. Kitu ambacho mimi napendaga kusema ni kwamba kama mtu hana uelewa mzuri juu ya jambo fulani, hawezi hata siku moja kuona umuhimu wake. Na hata wewe hapo sasa hivi ukisema, hata unaweza ukatoka hapa Vikindu Forest ukaenda nje tu hapo mtaani ukamfuata hata mtoto mmoja au hata mwanajamii ukamuuliza kwamba huu msitu umekupatia kitu gani, kiuhalisia anaweza hata akakosa jibu la kukupa, kwa sababu anaweza akakwambia, "Ah, ila mimi hata Vikindu sijawahi kuingia," kwa sababu mara nyingi watu ambao wanakuwa wanaishi karibu na kivutio hawakitumiagi vizuri.
Kweli kabisa.
Mwana anaweza akakwambia kwamba mimi sijawahi kuingia Vikindu, mwana akashindwa kuambia kwamba ule msitu labda mi naelewa kwamba kiuhalisia msitu unatupa ni inasababisha mvua kunyesha ambayo inatupa sisi maji, chakula, ni nyumba kwa ajili ya wanyama, ndege, nyuki. Kwa hiyo watu kutokuwa na elimu nzuri juu ya mabadiliko ya tabia nchi na misitu na kwa namna gani wanaweza kuhifadhi misitu inasababisha iwe ni ngumu sana hata kuhamasisha jamii, kuhamasisha taasisi na hata pia makampuni mbalimbali kuchukua hatua ya kuingia katika hii sekta ya misitu na kushirikiana pia katika uhifadhi wake.
Okay, tunashukuru sana. Kwako Miss Aksa. Swali jingine ambalo tungependa ulijibu, tungetamani kufahamu mnatumia mbinu gani za kisasa au za jadi katika kulinda rasilimali za misitu dhidi ya uharibifu?
Sawa, nashukuru sana kwa swali nzuri. Mbinu ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba tunaendeleza msitu wetu au tunaendeleza uhifadhi wa msitu wetu ni kushirikiana na jamii, kutoa ushirikiano na jamii ambayo kimsingi imezunguka msitu wetu. Kama ambavyo ametangulia kuzungumza msemaji aliyopita kwamba mtu asipotambua umuhimu wa kitu fulani hawezi kutunza, hawezi kukithamini. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba msitu wetu unatunzwa, tunakuwa tunawashirikisha jamii ambayo inazunguka msitu wetu kwa kuwapa elimu, kwa kuwaelimisha faida na hasara kama ambavyo nilitangulia kusema mwanzo ya faida na hasara za msitu, lakini pia namna ya kufanya uhifadhi, namna ya kuhifadhi, faida zake. Ukifanya uhifadhi unapata faida gani na usipohifadhi unapata hasara gani, ambazo kimsingi zile faida na hasara zinakuwa zinawarudia wao wenyewe. Kwa hiyo tunakuwa tunawashirikisha au watu wanaozunguka msitu wetu, lakini pia na watu wanaotoka nje waweze kutambua umuhimu wa kufanya nini, wa kufanya uhifadhi, kuhifadhi msitu wetu.
Nashukuru sana. Kwako Miss Lisa, tumeona umetuambia kuhusu madhara ya moja kwa moja na tumeona pia ni changamoto kubwa kwenye sekta ya utalii, lakini kuna faida nyingi ya kulinda misitu na ni kwa namna gani watalii wanavyoweza kuchangia katika uhifadhi wa misitu kupitia safari zao?
Okay, hii nikiongelea kwanza one way in terms of business perspective. Kuna kile kitu tunasema kwanza kuna word of mouth to mouth. Ndio, eh?
Akija mtalii mmoja, umeona, akaja akakuta mazingira ni masafi, si ndio? Hata huko anapoenda yeye ataenda kusema kwamba nilienda Tanzania, nilienda Vikindu, nikakuta mazingira ni masafi. Hiyo ni tofauti na akija mgeni akawa anasema labda nimeona fursa ya biashara ya kukata miti.
Oh, yeah.
Alafu akakutana na mwanakijiji mmoja akamwambia nataka kukata miti, I'll be the first to show you. Twende nikakuonyeshe sehemu tukakate. Kwa one way for us to stop this kwanza ni sisi wenyewe kwa wenyewe, kwanza ile elimu. Umeona, kwanza sisi wenyewe tujitambue kwa ile wanasema mabadiliko huanza na wewe. Umeona? Kwa hiyo ni sisi kama taifa kwanza kutambua, sisi wenyewe kama wananchi kutambua umuhimu wa misitu. Umeona? Akija mgeni akikwambia twende tukakate msitu, unamwambia hapana. Yaani kwanza wewe mwenyewe ukiogopa, hata ataanza kusita, hata ile kuuliza, ile ya kukuuliza tunafanyaje hivi, inakuwa hana. Kwa hiyo cha kwanza ni kutoa elimu, na kingine ni ile kwamba tuanze kwanza sisi wenyewe kutunza misitu yetu, alafu tutegemee kwamba na watalii wakija watatunza rasilimali zetu.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana. Kwako Miss Madina. Je, kuna uhusiano gani kati ya mabadiliko ya tabia nchi na athari za kijamii kwa jamii zinazozunguka misitu?
Okay. Kwa hapo sasa tuongelee kwamba misitu ina faida gani kwa binadamu na kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi inafanya vipi sisi kama binadamu tukose hizo faida. Misitu inatupa maji kama vile tumekuja hapa Vikindu tumekuta kuna mabwawa mawili ambapo kwenye mabwawa watu wanafanya activities mbalimbali kama sport fishing pamoja na canoeing. Msitu unatoa ajira. Hapa tupo na Lisa ambaye ni Lisa Peter's Tours and Safaris ambaye ni mshirika wetu, lakini msitu unampa ajira. Lakini pia tupo na Madam Aksa Brown ambaye pia kupitia TFS Vikindu Forest amepata ajira.
Okay.
Ila hapa kuna wafanyakazi wengine wengi tu. Tumeona kuna tour guide, kuna walinzi, kuna watu ambao wamewekeza hapa katika msitu huu, lakini pia kuna watu ambao wanafanya biashara ya kufuga nyuki.
Okay.
Kwa hiyo katika kufuga nyuki wanarina asali ambao wanauza, wanapata kipato. Lakini kuja msituni ni burudani. Leo tumeenda katika nature walk, tukakutana na sehemu kuna maji ikabidi tuvue viatu, tupandishe suruali zetu, tudumbukie kwenye maji. Kweli ilikuwa burudani, lakini pia tumetengeneza content mbalimbali, watu wanaenjoy muziki, dancing, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu tumejumuika kwa pamoja. Watu wengine walikuwa hawafahamiani kabisa, lakini kuja hapa wamepata burudani na wamepata kufahamiana. Lakini pia afya ya akili. Leo ni siku ya Jumapili, kuliko mtu kukaa nyumbani, kwa nini usije Vikindu?
Okay.
Wiki nzima umeingia kazini, ulikuwa chuo unasoma, akili yako inakuwa imejaa vitu vingi, lakini umekuja Vikindu, unaondoa zile stress, yale mawazo, unakuwa unajumuika na watu wengine, unajifunza vitu vipya. Ila pia misitu ni chakula, inatupa chakula. Tunaona katika kwenye misitu kunakuwa kuna species mbalimbali za miti, na hii miti mingine ni dawa, mingine inatumika kama chakula. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikuu ambavyo misitu inatupa sisi hapa. Sasa tukija kwenye mabadiliko ya tabia nchi, tunaona kwamba unakuta msitu umekauka. Msitu umekauka, mvua hazinyeshi, hata miti inashindwa kukua. Mwisho wa siku ule msitu unawaka moto. So msitu ukiwaka moto inamaanisha vile vyote ambavyo mimi nimevitaja tutavikosa, kwa sababu hatutaweza tena kwenda kwenye huo msitu ambao umepata hiyo changamoto. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi, yani msitu ni a very important resource na a very important tool, I would say, ambayo itatusaidia sisi kuweza kutatua mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tunapaswa kufahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuattack hata hiyo tool ambayo sisi tunategemea kuitumia kwa ajili ya kutatua hiyo changamoto.
Nashukuru sana Madina.